Maeneo au mambo ambayo yanapelekea watu kuishiwa nguvu. Kwa maana ya kwamba watu wanaishiwa nguvu kwa namna moja au nyingine kupitia na changamoto mbalimbali ambazo wanapitia katika maisha yao. Kumbuka kwamba adui na yeye anavizia ili aweze kukuharibia kesho yako. Anatafuta wapi umeanguka, wapi umekwama, wapi umepotea ili aweze kukuangusha kabisa na kukupoteza. Kwa hiyo yafuatayo ni mambo ambayo yanawapelekea watu kuishiwa nguvu. Jambo la kwanza ni pale ambapo unahisi umebaki peke yako. Labda ulikuwa na marafiki, ulikuwa na watu, wazazi, ndugu, jamaa, walikuwa ni watu ambao wanakushauri, wanakushawishi, wanakuelekeza. Labda walikuambia anza biashara fulani, anza kazi fulani, sisi tutakusaidia, sisi tutakuelekeza, sisi tupo pamoja na wewe, sisi tupo na wewe, yani hata usijali. Kuna watu ambao wanakutia moyo kwa namna hii, lakini mwisho wa siku sasa unajikuta umefika katikati ya hiyo biashara au katikati ya hilo jambo ambalo unatamani uendelee kulifanya, unajiona upo peke yako. Kila mtu unayemtafuta hana mawasiliano na wewe, kila mtu unayemtafuta hashughuliki kabisa na wewe. Kumbuka ndio ambao walikushauri na kukuambia fanya hivi na sisi tutakusaidia. Kwa hiyo wengi wakishaona hivi wamepoteza watu ambao walikuwa wanawahimiza, walikuwa wanawasaidia, wanajiona kwamba hawawezi tena. Lakini kumbuka kila mtu ambaye anakuja kwenye maisha yako, kama ni Mungu amemleta, basi atadumu tu. Kwa hiyo kama ni Mungu amemleta atadumu. Kama sio Mungu ambaye amemleta hawezi akadumu. Kwa hiyo kubaliani na mambo ambayo unaona kabisa haya, unaona kabisa hata kama anakuumiza, lakini mwache Mungu aitwe Mungu. Kwenye nafasi ya Mungu iache, mwache yeye afanye. Ukienda kusoma Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 3 mpaka wa 5, 9 mpaka 10, unakutana na jinsi ambavyo Eliya alivyokuwa tayari ameshajikatia tamaa. Kumbuka kwamba Eliya alikuwa mtumishi mkubwa tu. Alikuwa akiamuru kwamba mvua isinyeshe, hainyeshi kweli. Alimfufua yule mtoto wa yule mama mjane. Lakini pia na miujiza mingine ambayo aliifanya. Pamoja na kwamba alifanya haya yote, lakini pia aliwaua manabii wa Baali wengi tu. Mwisho wa siku sasa alikata tamaa, nguvu zikamuishia, akajiona yupo peke yake. Na wale watu ambao walikuwa wanamwamini Mungu nao wakamkufuru Mungu, wakajikuta sasa wanaabudu miungu, wanaabudu miungu mingine kama ya Ashera na miungu mingine. Akajikuta yupo peke yake. Lakini pia alikuwa anaona kabisa na yeye anakaribia kuuawa kabisa. Akamwomba Mungu, anaona kabisa, anaomba bora hata anajiombea, anaona bora Mungu aichukue roho yake. Kwa hiyo ndivyo ilivyo hata kwenye maisha yako. Kuna muda unakuwa umekata tamaa, unakuwa umepoteza nguvu ambazo ulikuwa nazo, lakini hiyo ni jinsi ambavyo binadamu tunapitia, ni vitu ambavyo binadamu tunapitia, lakini hiyo isikufanye kwamba uweze kuanguka mwisho, uweze kupotea kabisa. Hiyo itakusaidia wewe kuweza kutafuta nguvu ya ziada ili mwisho wa siku uweze kufikia yale mafanikio ambayo unatamani kuyafikia. Lakini pia hata ukienda kusoma kwa habari ya Yesu, Luka 10:30 mpaka 32, tunaona jinsi ambavyo Yesu alivyokuwa anamuomba Mungu, Mungu naomba kikombe hiki kiniepuke, isipokuwa mapenzi yako yatimie. Lakini pia kuna muda wanafunzi wake aliwaambia kesheni.
Mkiomba msije mkaingia majaribuni. Mwisho wa siku akajitenga pembeni akaenda kumwomba Mungu. Lakini pia hawa hawa wanafunzi wake ambao muda wote alikuwa nao, mwisho wa siku sasa walijitenga naye na Yesu akabaki peke yake. Na kuna muda kabisa alilia, alilia, alilia sana. Lakini huyo Mungu ambaye alikuwa pamoja naye basi alimuongoza na kumuonesha njia na kumpa ujasiri na kumpa nguvu ya ziada, kwa sababu kile ambacho Mungu amekipanga kiweze kutimia. Lakini pia kumbuka kwamba tusiweze kutegemea nani? Binadamu. Amelaaniwa mtu yule ambaye amtegemeaye mwanadamu. Kuna watu ambao kuna muda kabisa unaona kabisa unasema, yani mimi bila yule siwezi nikaishi. Yani mimi bila yule bosi wangu yule siwezi kabisa nikaishi. Kumbuka huyu ni binadamu. Ni lazima uweze kumtegemea Mungu. Huyu ni binadamu. Binadamu sisi siku zetu zinahesabika. Kwa hiyo ni vizuri sana uweze kuongeza nguvu zako kwa Mungu. Wengi wanakuwa wanawategemea watu fulani, yani wanaona kama wao ni Mungu wao. Na kumbuka kwamba watu ambao unawategemea sana na unawaona kama ni Mungu, mwisho wa siku wanapotea mapema, wanawahi kupotea. Na kama hawajapotea basi unawakuta wamefilisika. Kwa sababu gani? Kwa sababu anataka kufundishe wewe usiwe tegemeo kwa binadamu. Haya maisha ni fumbo. Kwa ni vizuri sana umtegemee huyu Mungu. Kama kuna mtu ambaye Mungu amembariki kwa ajili yako, basi uendelee kumuombea ili Mungu aendelee kumtunza. Lakini usiseme kwamba yani mimi bila yule siwezi kuishi. Kwa hiyo it means kwamba yani maisha yako yote, moyo wako wote umemkabidhi huyo mtu. Maisha yako yote unategemea na kumwabudu huyo mtu. Lakini pia jambo lingine ni kwamba watu wanapopitia mateso ya muda mrefu au changamoto huwa inaleta hali ya kukata tamaa. Mfano, labda umefukuzwa kazi au labda watu, kwa mfano naongea na wamama ambao kwa muda mrefu sana hajapata mtoto. Kwao baada ya kuona kwamba ameomba sana Mungu apate mtoto lakini hajapata, mwisho wa siku anakuja anakata tamaa. Lakini pia mwingine anatafuta ajira lakini anakuwa hapati. Wengine kwa habari ya madeni, yani ya miaka yote anakuwa anadaiwa tu na anakuwa hapati. Lakini pia wengine tu kwa habari ya mahusiano, wengine kwa habari ya imani na mambo mengine. Wengi sana wakiona wamesubiri sana, mwisho wa siku wanapoteza ile imani na mwisho wa siku wanaamua kukata tamaa. Hii inawakumba sana vijana. Utakuta labda kijana ameishi miaka mingi sana au binti amekaa miaka mingi na anatamani akutane na mwenza sahihi waingie kwenye ndoa. Akiona amejitunza kweli, yani amejitunza kweli kweli, na mwisho wa siku sasa wenzake wanamshawishi na wanamwambia, wewe mbona bado unaendelea kukaa tu unajitunza, utajitunza mpaka lini? Watu wanaokuja kwako ndio wanakuja ni wale wa kukushawishi tuingie kwanza kwenye ngono, tufanye kwanza mambo ya namna hii. Wakubalia hawa watu ili uingie kwenye ndoa, wakubalia hawa watu ili hata angalau uzae hata mtoto. Si utaenda kutubu? Kwani hujui Mungu anasema kwamba alikuja kwa wenye dhambi? Si utaenda kutubu jamani? Wewe zaa tu, zaa, alafu mwisho wa siku utaenda kutubu. Au anakuambia basi kubaliane tu na huyo mtu ambaye hata kama hajaokoka au hata kama hajui Mungu, mkubali tu ili uingie kwenye ndoa. Utaishi hivyo mpaka lini? Unataka ukae mpaka miaka 50 ndipo uolewe? Kwa hiyo Hayo ni maneno ambayo vijana wengi sana wanapitia na wengi wanaanguka kwa namna hiyo. Utakuta binti wa watu amejitunza, amejitunza kweli kweli.
Pamoja nami Getrude Komba, karibu kwa masomo ambayo yanaendelea.